Cha kwanza ambacho kimekiweka ni bei elekezi ya vifurushi. Sasa hivi haitakuwa kwamba kampuni ya simu inapandisha bei holela holela. Tumeweka bei maalum ambapo kampuni ya simu yatabidi yazingatie zile bei kama inavyotoa bei ya umeme na bei ya mafuta. Hilo tumeenda kuliweka. Lakini la pili, tumetoa maelekezo kwamba kutakuwa na vifurushi ambavyo haviishi, ambavyo havina ukomo. Katika zile menu ambazo zitakazokuja sasa hivi kutakuwa na vifurushi ambavyo havina ukomo. Lakini hata hivi vifurushi vyako vya siku, vya wiki, vya mwezi ambavyo vitakuwa ni bando, bado utakuweza kuhakikisha kwamba ile nayo haifiki ukomo. Kuna njia mbili ambazo unaweza kutumia. Pale unapoona kwamba una kifurushi cha siku, cha wiki, cha mwezi kinakaribia kufika mwisho lakini haujamaliza. Sasa hivi tumekuja na kitu ambacho unaweza ukamgaia mwenzako kile kifurushi ambacho unaona kimebakia. Lakini la pili, umenunua 10 GB, umetumia GB 5, una GB 5 ambazo hazijaisha. Kabla ule muda wa mwisho wa matumizi, unaweza kanunua tena bando jingine na kile kilichobakia kikaongezeka katika kile ambacho unacho. La pili, la jingine ambayo tumelitoa maelekezo ni kwamba ni marufuku kwa kampuni za simu kubana spidi ya mtandao. La tano ambayo tumelielekeza kwamba kampuni zote za simu sasa hivi kutakuwa na app ambayo wewe utakuwa unaangalia spidi na bando lako limebaki kiasi gani. Kwa hiyo haya yote tumesema yanaanza kufanyia kazi, wengine wameanza kufanya kazi, lakini tumetoa mpaka tarehe 2 mwezi wa 4 kampuni zote ziwe zimezingatia hiyo.
Kwenye bei hapo sasa, kwa sekunde itakuwa shilingi ngapi, au mtakuwa mnatoa kwa mwezi bei fulani au inakuwaje?
Na la mwisho ambalo labda nilisema hili, kwa hiyo sasa hivi ni marufuku kwa kampuni ya simu kupandisha bei vifurushi holela holela. Kampuni zote zitakuwa zinapandisha bei baada ya miezi 3. Kwa hiyo katikati hapa kama hujapandisha sasa hivi utabidi usubiri miezi 3. Na bei elekezi ni shilingi 2 kwa megabyte mpaka shilingi 9. Kwa hiyo maana yake ni kwamba bei za mitandao na vifurushi itashuka.